President Ruto is not a god, yes, sio Mungu. Our employee ni mfanyakazi, go home as soon as possible. Ni za kuuza nchi ya Kenya vitu ambazo za kuviolate sovereignty yetu, kama hii kitu ambayo the latest violation of our sovereignty is the importation of Ebola. Badala ya tuimport magari, tuimport vitu za muhimu, sasa president has resorted to importing Ebola from DRC Congo and storing it in Laikipia, in a warehouse in Laikipia. Hiyo kitu ambayo inajengwa Laikipia, it is a warehouse ya kuimport Ebola na kuistore hapo. Haifai wagonjwa wa Ebola watolewe DRC wakuwe transported to Kenya. They must be quarantined in DRC, not in Kenya. A pandemic must be controlled and managed at the epicenter. And the epicenter of Ebola is DRC, it is not Kenya. Quarantines must be established in DRC, not in Kenya. Wagonjwa hawafai wakuwa imported watolewe DRC waletwe hapa Kenya. Hatupingi quarantine ya Ebola hapa Kenya. Ile kitu tunapinga ni importation ya patients ambao wako infected na Ebola. Patients wa Marekani, citizens of America wakuwe imported into Kenya, people bearing the symptoms of Ebola. Na tunataka kuambia wabunge wote, tunawaangalia sana, na sisi tunaambia Caleb Amisi, Caleb Amisi, wewe usijali, you just table the motion. Ile kitu utatufanyia tu Caleb Amisi ya muhimu. What we want from you as Kenyans, table the motion and leave the rest to us. Caleb Amisi, wewe usifanye lobbying, wewe usimobilize wabunge, tutakufanyia. Wakenya wako tayari to visit katika kila eneo bunge. Wakenya wako tayari kuvisit every MP kwa boma yake, kwa nyumba yake, wamwambie unajua ile kitu Caleb Amisi amepeleka kwa bunge, na wamwambie kwamba next time tukiona sura yako huwa umepitisha hiyo impeachment motion ya kutoa Ruto kwa ofisi. President Ruto is not a god. Yes, sio Mungu. Ruto sio Mungu. Ruto is our employee, ni mfanyakazi wetu. Hii company ambayo inaitwa Kenya, sisi tuliandika Ruto kama CEO to manage this company on our behalf. Sisi ndio directors, sisi kama wananchi. Yeye ni mfanyakazi wetu, na kama amefail anaangusha company yetu, sisi kama directors we must fire him to go home as soon as possible. As soon as it is practically possible, Ruto must go home. Hii sio mambo na debating hata. Ruto amevunja sheria ya Kenya, amevunja sheria ya Kenya vibaya mara mingi, na sisi tunasema inafaa aende. Kwa hivyo Caleb Amisi, you just table the motion. Sisi tutashughulikia hao wabunge to make sure kwamba wamekuja wamepitisha hiyo motion katika kule bungeni. Tuta make sure kwamba wamepitisha. Tutaangalia kila mbunge, kila mbunge Kenya hii wako 290 MPs wa National Assembly. There are 290 MPs. Tutashughulikia kila mbunge, tutaongea na kila mbunge. We shall talk to every MP. We are citizens. We shall visit every MP in his home. Tumwambie enda kule kwa bunge upitishe impeachment motion ambayo imekuwa tabled na Caleb Amisi. We shall do our work, our work. We want to save our country. Our country, nchi yetu imeenda vibaya. If we have resorted to importing Ebola instead of importing electric cars, instead ya kujenga yard kule Laikipia ya kuimport electric cars tuziweke huko for green energy, we have resorted to importing Ebola. Na mimi nataka kumaliza kusema hivi, President Ruto has exposed Kenya as a country of shame on the global stage. Watu wakitaka cheap labor kule nje, mahali watapata ni Kenya.
Hawezi pata Uganda, hawezi pata Tanzania. Watu wakitaka population ya kutumia kutest their new vaccines kule nje, akina Bill Gates, population yenye watatumia ni ya Kenya. Ruto ako tayari kupeana. Watu wakitaka black soldiers in Haiti to go and fight on behalf of Americans, Ruto ako tayari kupeana black soldiers. Museveni hawezi peana, Suluhu hawezi peana. Hata shetani akitafuta anataka population yenye atamaliza, Ruto atafanya deal na shetani, atupeane shetani atumalize. Ruto must go home as soon as possible. What we want from you as Kenyans, table the motion and leave the rest to us. Caleb Amisi, wewe usifanye lobbying, wewe usimobilize wabunge, tutakufanyia. Wakenya wako tayari to visit katika kila eneo bunge. Wakenya wako tayari kuvisit every MP kwa boma yake, kwa nyumba yake, wamwambie unajua ile kitu Caleb Amisi amepeleka kwa bunge, na wamwambie kwamba next time tukiona sura yako huwa umepitisha hiyo impeachment motion ya kutoa Ruto kwa ofisi. President Ruto is not a god. Yes, sio Mungu. Ruto sio Mungu. Ruto is our employee, ni mfanyakazi wetu. Hii company ambayo inaitwa Kenya, sisi tuliandika Ruto kama CEO to manage this company on our behalf. Sisi ndio directors, sisi kama wananchi. Yeye ni mfanyakazi wetu, na kama amefail anaangusha company yetu, sisi kama directors we must fire him to go home as soon as possible. As soon as it is practically possible, Ruto must go home. Hii sio mambo na debating hata. Ruto amevunja sheria ya Kenya, amevunja sheria ya Kenya vibaya mara mingi, na sisi tunasema inafaa aende. Kwa hivyo Caleb Amisi, you just table the motion. Sisi tutashughulikia hao wabunge to make sure kwamba wamekuja wamepitisha hiyo motion katika kule bungeni. Tuta make sure kwamba wamepitisha. Tutaangalia kila mbunge, kila mbunge Kenya hii wako 290 MPs wa National Assembly. There are 290 MPs. Tutashughulikia kila mbunge, tutaongea na kila mbunge. We shall talk to every MP. We are citizens. We shall visit every MP in his home. Tumwambie enda kule kwa bunge upitishe impeachment motion ambayo imekuwa tabled na Caleb Amisi. We shall do our work, our work. We want to save our country. Our country, nchi yetu imeenda vibaya. If we have resorted to importing Ebola instead of importing electric cars, instead ya kujenga tani atumalize. Ruto must go home as soon as possible. Asante na Mungu awabariki.
Kibe, nataka.